Salale! E bwana, Kenya hali ni tete, hali ni tete, moto umewaka, moto umewaka. E bwana, sasa pande zote mbili mahakamani, yaani upande wa Raila ODINGA pamoja na upande wa William Ruto mahakamani. E bwana, ushawasilisha maelezo yake ya kina kwa nini uchaguzi ufutwe ama kwa nini uchaguzi usifutwe. E bwana, ni nini kitatokea hapa sasa? Ni mahakama kuamua muda si mrefu. E bwana, uchaguzi utarudiwa? E bwana, Raila ODINGA atatangazwa kuwa yeye ndiye mshindi na mwisho wa siku kuapishwa kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Lakini je, William Ruto atabakia kuwa ndiye mshindi kama ambavyo alikwisha kutangazwa na mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi na Mipaka kuwa ndiye rais mteule na mwisho wa siku ataapishwa na kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya? Hapo yote yatafahamika hivi punde. Kaa kwa kutulia. E bwana, hapa tulipo tumekujia na uchambuzi wa kina sana juu ya kile ambacho kiliendelea mahakamani kwa siku ya leo, lakini cha zaidi na kikubwa zaidi sana ni kuhusiana na utetezi uliowasilishwa mahakamani na upande wa Raila ODINGA ukivujisha siri za kijana mmoja kutoka Amerika Kusini ambaye anadaiwa kwamba aliweza kuingilia mitambo ya Tume ya Uchaguzi na Mipaka na mwisho wa siku pengine alimuongezea kura za wizi, kura za uchakachuzi William Ruto na kusababisha maafa na mateso makubwa kwa upande wa Raila ODINGA ambao wao wanaamini mtu wao alishinda kwa kishindo. E bwana, tusikilize huu uchambuzi kwa kina na hizi data za siri zilizovujishwa za wizi wa kura wa huyo kijana wa Amerika Kusini. E bwana, hii ni zaidi ya vuta ni kuvute.
Tuanzie nchini Kenya ambapo mahakama ya juu imehitimisha kusikiliza ombi la kutaka kubatilisha matokeo ya uchaguzi wa urais. Mawakili wanaowakilisha pande mbalimbali katika kesi hiyo wamewasilisha maombi yao. Majaji sasa wataandika muhtasari wa hukumu hiyo kabla ya uamuzi unaotarajiwa Jumatatu wiki ijayo. Mwandishi wa BBC Richard Kagoe ambaye amekuwa akifuatilia taarifa hiyo, tunaungana naye sasa katika studio zetu Nairobi. Kagoe, mawakili wanaomwakilisha mwanasiasa mkongwe Raila ODINGA wameitaka mahakama ifanye nini haswa kuelekea uchaguzi huu?
Wanataka kubatilisha matokeo ya uchaguzi na haswa sana tumewasikia leo wakisema kwamba wamenyimwa nafasi ya kuweza kufungua sava IEBC. Wanasema ile kampuni ilipatia ile kandarasi ilikataa kwa sababu walikuwa wanasema kama vile niliwaelezea jana, walikuwa pengine na hofu fulani, lakini wanasema kwamba walipata barua ilikuwa imeandikwa tarehe 31.
Naam.
Ni kama hiyo kampuni ilikuwa inatarajia kwamba kutakuwa na ukaguzi, na wamesema kwamba kampuni hiyo iliambia IEBC wapatie pengine taarifa kuhusu jambo fulani ama pengine yale masuala walikuwa wakitaka kuchunguza. Kwa hiyo wanasema hawakupata nafasi ya kuweza kufanya ile uchunguzi kabisa, lakini kuna bado wale wataalamu katika mahakama wanasema kwamba watapatiana ripoti kwa mahakama ili wakaweza kuangalia na kuweza kudhibitisha ukweli pengine ni sava gani hawakuweza kukagua.
Naam.
Kwa hiyo kumekuwa sana na hofu sana wakati niliposikiza wale mawakili wakizungumza.
Naam.
Yeah.
Lakini kwa ujumla wao wanataka mahakama ifanye nini kuhusiana na uchaguzi huu ambao ulimtangaza William Ruto kama mshindi?
Wao wanasema kwamba uchaguzi haukufanywa kwa mujibu wa sheria, kwa hivyo wanataka matokeo ya uchaguzi yabatilishwe, na wanasema kwamba wanataka Raila atangazwe yeye ndio sasa ni kama alikuwa ni mshindi, kwa sababu anasema ni alinyang'anywa ile nafasi.
Naam. Ushindi. Vipi kuhusu mawakili wa Bwana Ruto na wale wa tume ya uchaguzi, wao wamewasilisha hoja gani hii leo?
Wamepinga sana yale madai yamepatiwa na wale mawakili wa wale wamekuwa wakitoa zile lalamishi. Bado wako na msimamo wao, wanasema kwamba kila kitu ilifanya vile ilikuwa inafaa itendeke, na ile tofauti wako nao na wale mawakili ni kwamba wanasema wako na madai lakini hawajaweza kutoa tunasemaje, ushahidi wa kutosha ama kuweza kuunga mkono yani yale madai yao.
Ushahidi kuthibitisha.
Kwa hivyo wanashikilia na bado wanakaa wanasema uchaguzi ulifanywa kwa mujibu wa sheria na ni wa haki na kulikuwa na uwazi.
Kila mtu anayetusikiliza Kagoe, hususan wale ambao wamekuwa wakifuatilia kesi hizi kwa sababu zimekuwa zikipeperushwa mubashara katika televisheni, katika mitandao, watakuwa wanajiuliza nini kinafuata baada ya leo.
Majaji sasa wametuambia nyinyi mnaweza endelea mkawa na weekend yenu mkapumzika. Kazi kwao inaanza sasa hivi kwa sababu watakuwa na mkutano wao, ama sijui kama mnasema ni kongamano, ili wakaweza kutengeneza ile hukumu yao.
Naam.
Na nilipozungumza na maafisa pale katika mahakama ya juu wakaniambia kwamba utakuwa pia ni nafasi ya wale majaji saba Kuweza kuongea miongoni mwao na kuweza tuseme wafikiane. Si lazima wasikizane wote kamili, lakini lazima wawe na msimamo, sababu ni wako saba, kwa hivyo lazima kutakuwa na vile watapiga kura
Alafu kuonekane upande wa wengi ni gani, kama kuna wale wanaunga mkono uchaguzi Na kuna wale wanasema uchaguzi huu ubatilishwe
kabisa. Na kama hatasikizana, kila jaji atakuwa na nafasi yake kuweza kusoma hukumu yake Siku ya Jumatatu.
siku ya Jumatatu.
Lakini vile nilivyoelezwa ni kwamba watasoma tu muhtasari, alafu waweze kutupatia ripoti kamili baada ya siku 10, baada ya siku 21.
Muhtasari wa hukumu hiyo. Kwa hivyo siku ya Jumatatu kutakuwa na muhtasari wa hukumu, watu watajua, Wakenya na dunia nzima watajua majaji wamefikia uamuzi gani, lakini itabidi wasubiri siku 21 kuweza kujua hukumu kwa undani zaidi.
Na jaji mkuu akasema kwamba Jumatatu inaweza kuwa mpaka saa 6 usiku.
Mahakama ya Juu nchini Kenya inahitimisha vikao vyake leo baada ya kusikiliza hoja za wanaopinga na kuunga mkono kesi ya matokeo ya uchaguzi mkuu wa urais uliofanyika Agosti 9. Jopo la majaji 7 litapata nafasi kutathmini yaliyosemwa na kutoa uamuzi wao Jumatatu ijayo. Mawakili wa pande zote leo wanajibu maswali ya majaji baada ya kuwasilisha hoja zao. Thelma Mwadzaya anaarifu zaidi kutoka Nairobi.
Kwenye kikao cha mwisho, wakili wa Azimio la Umoja wa Kenya Julie Soweto alielezea mahakama kuwa raia wa Venezuela Jose Camargo ndiye aliyeamua atakayekuwa rais wa Kenya.
This person is the one who was interfering.
Dhamira ya wakili Julie Soweto ilikuwa kuionyesha mahakama jinsi matokeo ya uchaguzi wa rais yalivyochakachuliwa kwenye mtandao wa tume ya uchaguzi IEBC.
We found something.
Raia huyo wa kigeni ni mmoja wa wale wa Venezuela waliokamatwa kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa JKIA kwa madai ya kuwa na mkono kuvuruga uchaguzi. Camargo alikamatwa pamoja na Joel Gustavo Rodriguez Garcia na Salvador Javi Suarez tarehe 21 mwezi wa Julai wakiwa na vifaa vya uchaguzi. Inasadikika walikuwa wafanyakazi wa kampuni ya teknolojia ya uchaguzi ya Smartmatic International. Kabla ya wakili Julie Soweto kujieleza mbele ya mahakama, Paul Mwangi alisisitiza kuwa Camargo aliacha alama za vidole vyake kwenye fomu hizo. Kwa upande mwingine, mawakili wa tume ya uchaguzi na mipaka wamekanusha madai hayo ya upande wa walalamikaji ya mkono wa raia huyo wa Venezuela kwenye uchaguzi wa rais. Kulingana na wakili Mahat Somane, watatu hao walipewa nafasi maalum ya kuingia kwenye seva hiyo, basi hawakuwa na uwezo wa kusababisha hila.
The only way you can be able to do anything about it is you have to download our form and try to.
Wakili Somane anayewakilisha tume ya uchaguzi ya IEBC. Kadhalika, tume ya uchaguzi imejitetea mintarafu tofauti ya idadi ya kura ya rais na nyadhifa nyingine, ukizingatia karatasi zilizotumika vibaya.
The agents in this case were doing.
Leo ni siku ya kuhitimisha vikao vya kesi ya kupinga matokeo ya uchaguzi wa rais wa Agosti 9 yaliyompa ushindi rais mteule William Ruto. Jopo la majaji 7 wa mahakama ya juu linatarajiwa kuitoa kauli yake Jumatatu ijayo. Thelma Mwadzaya, DW, Nairobi.
Na bado tukituama barani Afrika, mjadala mkali ama mjadala juu ya makali ya tozo zinazotozwa kwenye miamala ya kifedha nchini Tanzania ungali unaendelea wakati wananchi wakilalamikia utiriri wa kodi. Hata hivyo, akiwa mjini Dodoma jana Alhamis, Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Mwigulu Nchemba alitetea tozo hizo kwenye miamala ya kifedha akisema taifa hilo la Afrika Mashariki lina jukumu ya msingi ambayo kila Mtanzania anatakiwa kuyabeba. Je, tozo hizo zimekuwa na msaada gani kwa serikali na je, zina ulazima? Swali hilo na mengine nimemuuliza mchumi Walter Nguma kutoka Dar es Salaam, Tanzania.
Kiukweli ni kwamba wananchi wanazo sababu kama wanavyofahamu kwamba dunia hivi sasa iko katika mtikisiko mkubwa wa kiuchumi, kuanzia kwenye lile suala la COVID-19, likaja pia suala la vita ya Ukraine pamoja na Urusi ambalo limepelekea mabadiliko makubwa sana katika uchumi wa Tanzania, ambapo uchumi wetu ulikuwa unakuwa kwa 7% ukaporomoka mpaka umefika 4.9%. Kwa hiyo unaweza kuona kabisa kwamba sababu hizo zinapelekea wananchi wengi kulalamika kutokana na makali ya nchi, makali ya kiuchumi kuweza kuongezeka, na hasa ukizingatia hivi sasa duniani kote pamoja na Tanzania.